Vipi mdogo wangu?
Ah, shwari kama kawa.
Kama kawaida, wewe una mpango gani kuhusu ile kazi? Unajua nataka nikuachie kwa sababu sio muda unakamilisha kuoa sasa hivi. Kwa nataka nikuachie ile ofisi uimiliki. Si unajua majukumu yatakuwa mengi.
Kweli mambo kibao.
Kwa hiyo wewe umejipangaje kuhusu ile kwamba utanilipa kiasi gani kwenye ile ofisi?
Sasa kwa kuwa umenishtukiza hapo na sikutegemea hilo swala, huwezi ukakurupuka tu
Asili kwamba unataka kuniambia mdogo wangu mimi na roho kwenye ile kazi?
sana kuroga. Kila kitu sababu kimesababishwa. Sawa. Lazima ujue chanzo cha kazi na kazi ambayo unataka misingi yake iko vipi. Kuongoza watu wenye akili pia ni kazi ngumu.
Sawa sawa, mimi natamani ulishe maelfu na maelfu kwenye ile kazi.
Jambo la heri.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Naona vijana mmependeza, mna afya, mna nguvu, na maandiko yanasema heri ujivike nira wakati wa ujana wako kuliko wakati wa uzee wako. Vijana sikilizeni, nimekuja na message nzuri kwenu. Nimewaona hapa toka niko kule. Nimeona mnazungumza hapa, sidhani kama mtakuwa mnazungumza vitu vya msingi, mnazungumza pumba tu. Wakati huu vijana ni wakati wa kujiokoa. Wakati huu vijana ni wakati wa kujitetea. Yesu akirudi atawakuta katika hali gani? Vijana matokeo yake mnavuta bangi kama hivi. Vijana hawa si unaona? Yaani nacheka kwa kweli, nawaonea huruma. Kama huyu mvuta bangi unamwona? Umeona? Hata we mwenyewe yani sielewi.
Ana njaa huyu.
Sikilizeni vijana. Sawa, nisikilizeni. Natamani niwaunganishe na wingu la uzima. Natamani niwakomboe. Wakati huu sasa ni wakati wa ukombozi. Hata juzi kama mngeweza kuingia katika ibada tulikuwa tunasali ile. Tulisali ibada nzuri sana, ilikuwa ibada ya unyakuo. Nyinyi hamkuwepo. Vijana mnazungumza mambo ya ovyo, mnafanya mambo ya ovyo.
Sasa tusikilize kwanza, tusikilize kwanza. Kwani pastor, shida yako kubwa ulikuwa na shida na kitu gani labda?
Nataka muokoke. Nataka muokoke.
Wokovu ni nini?
Nataka muokoke.
Wokovu ni nini?
Wokovu ni namna ya mtu ameokoka na kuachana na mambo ya zamani na kufanya mambo mapya. Sasa sikilizeni. Tazama, hata maandiko yanasema, tazama ya kale yamepita na sasa nimekuwa kiumbe kipya.
Sawa.
Sawa, nataka niwaombee.
Vipi kuhusu kuokoka? Kuokoka pia ni lazima.
Wokovu ni nini? Wokovu.
Sikilizeni, nitawaambia. Naombeni niwaombee kwanza.
Umuombee nani? Huyu ana njaa huyu, mpe hela. Mpe buku.
Nataka niwaombee vijana.
Ah, ngoja nimpe mimi. Una njaa. Una shida eh? Shika hii.
Hizi ni anasa tu za dunia.
Shika hela.
Mimi sijapata pesa.
Ngoja nikunong'oneze.
Nimefuata
Nenda. Sita.
vijana, lakini
Nenda, nenda, tunazungumza mambo ya siri. Umeona? Kwa hiyo sasa ile ofisi nitakuwa uiweke kwenye misingi sahihi. Wakati watu wanapokuja kula huduma, yaani kula chakula kwenye ofisi yako, nenda na formula ambazo mimi nilikuwa nazihitaji. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo kuanzia kesho ile ofisi nitakukabidhi.
Sawa sawa.
Mchungaji ana njaa yule, achana naye.
Ah, anazingua.
Eh.
Basi poa.
Ah, poa. Sawa. Poa mdogo wangu.
Sawa.
Ah, sawa.
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo.
Baba vipi?
Mzee, mbona sikuelewi? Naona tu kama nani. Kwani kuna shida gani mzee?
Kukupenda kwangu umeamua kunikandamiza.
Baba, kwani mimi nimefanyaje kwani?
Yale ni mapenzi tu mwanangu, yale mapenzi tu mwanangu. Sikufanya vile kwa sababu Poteze hazina yangu. Kwa nini unapoteza hazina? Kwa nini unapoteza hazina Pancho? Na nilikwambia sitaki ufanye ujinga wa aina yoyote na kukabidhi hii kwa sababu ya hazina itakusaidia katika maisha yako. Umefanya nini sasa?
Lakini baba yule ameniwekea tu, aweza akaiweka sehemu mbaya. Kumbuka yule ni mpenzi wangu baba. Nimemwambia tu aiweke sehemu nzuri tu mzee wangu.
Unajua alichokifanya?
Kwani amefanyaje?
Unajua alichokifanya? Sasa naomba unisikilize. Yule mwanamke amefanya kitu kibaya sana kuhusiana na ile hazina. Na alichokifanya, amefanya hivi.
Yaani ametupa fimbo yangu. Kwa nini Janeti? Kwa nini Janeti umenifanyia hivi Janeti? Kwa nini?
Acha ujinga.
Kwa nini Janeti? Kwa nini Janeti? Kwa nini? Janeti! Baba, naomba nisikilize kitu kimoja mzee wangu. Nakuahidi hazina haiwezi kapotea kwenye mikono yangu. Lazima nirudishe hazina ndani kwetu. Lazima.
Ukupilime kidunda kwa semusa kama ngogo ping'ande kasolo lilingamba. Neje lung'ulye lung'ulye, neje lung'ulye nene lung'ulye pendi mwana ndi mudodo lung'ulye. Neje lung'ulye lung'ulye. Inyama kumujini sindemile leke mbuteko kalenga ngalilikilendi. Neje lung'ulye lung'ulye. Umukandala gwangu galya mabeva, umukandala gwangu galya mabeva. Neje lung'ulye neje lung'ulye nene lung'ulye pendi mwana ndi mudodo lung'ulye. Alo lung'ulye lung'ulye. Umukandala gwangu galya mabeva, umukandala gwangu galya mabeva. Lung'ulye lung'ulye. Komigumutela sangi luvako wiyaule. Komigumutela sangi.
Vipi ndugu yangu?
Safi, inakuwaje?
Fresh. Samani nimemkuta Janeti hapa.
Janeti.
Kuna dada fulani hivi ana macho fulani anapenda kuweka kope kope hivi.
Ah, okay. Huyu Jane tuliyemzika juzi hapa.
Ah, unaongea Janeti gani? Namaanisha yule mdada fulani alikuwa anakaa ndani humu.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo ndugu yangu. Tumetoka kumzika juzi. Aliumwa ghafla. Kapoteza maisha.
Janeti huyu ambaye mimi mpenzi wangu amekufa, wewe unaongea kitu gani wewe?
Ndo huyo huyo babu.
Sasa mali yangu kaweka wapi sasa?
Mali tena.
Ah! Kaka, sikiliza kitu kimoja. Unamaanisha kweli Janeti kafariki?
Oh, mimi tuna matani mimi na wewe. Mimi ndo nakwambia serious hivyo mjomba. Tushazika. Kama unataka nikupeleke makaburini sema, nakupeleka sasa hivi hapo juu. Sio hata mbali.
Janeti wangu.
Oa babu vipi tena? Oa jomba. Oa. Ah, hii sije ikawa kesi.